Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darasa zetu za baada dhuhuri katika kitabu cha Abi Shajah ama Al-Ghayatu wat-Taqrib, tukiwa ndani ya mlango wa an-nikah. Mlango wa leo mwenye kitabu anasema anwa'u nisa wan-nisa'u ala darbaini thayibatun wa abkar falbikru yajuzu lil-abi wal-jaddi ijbaruha ala an-nikah والثيب لا يجوز تزويجها إلا بعد بلوغها وإذنها. Mlango wa leo unazungumzia kuhusu sampuli za wanawake katika ndoa. Anasema anwa'u nisai, sampuli za wanawake. Wanisau ala darbaini, wanawake wako sampuli mbili katika ndoa. Thayibatun, sampuli ya kwanza ni wale wanawake ambao kwamba ni wake wakuu, yani ambao washaolewa. Wa abkarun, na sampuli ya pili ni wale wanawake ambao kwamba bado ni wasichana ama ni wanawali, yani hawajawahi kuolewa. Falbikru, anasema mwanamke ambaye kwamba ni bikra, hukumu yake katika kuolewa, anasema yajuzu lilabi waljaddi ijbaruha ala nikah, inafaa kwa baba na kwa babu ambao ndio namba ya kwanza katika mawalii hao, inafaa kwa wao ijbaruha, kumlazimisha msichana kama huyo, ala nikahi, juu ya ndoa. Wathayibu, ama mwanamke ambaye kwamba ni mke mkuu ambaye alishaolewa akaachika ama akafiliwa, la yajuzu tazwijuha, haifai kuozeshwa illa ba'da bulughiha, isipokuwa baada ya kubalighi, wa idhniha, na vile vile kwa idhni yake. Mazungumzo haya yanamaanisha kuhusu namna gani mawali wa nikah, wale auliyaul umur ambao kwamba ndio wenye idhni katika nikah, namna gani wanafaa kuenda na hawa wanaowatawala, yani wanawake wanaofaa kuwaozesha. Anasema sampuli za wanawake kama tulivyotaja, al-awwalu thayibatun, wanawake aina ya kwanza ni wale ambao kwamba anaitwa thayib. Katika lugha ya Kiarabu anasema athayibu hiya man zalat bakaratuha biwat'in fi qubuliha walau haraman walau mukraha. Juzi au jana tulitaja japo kwa ufupi kuhusu mwanamke ambaye kwamba ni bikra na mwanamke ambaye kwamba si bikra, tukaeleza bikra ni nani kama ambavyo tutaeleza katika darsa yake ya leo. Lakini kwanza ameeleza mwanamke ambaye kwamba anaitwa athayib, yani mwanamke ambaye kwamba si bikra. Anasema hiya man zalat bakaratuha, mke mkuu au mwanamke ambaye kwamba si bikra ni yule ambaye bikra yake imeondoka, biwat'in fi qubuliha, kwa kuingiliwa katika tupi yake ya mbele, walau haraman, hata kama kuingiliwa kwake ameingiliwa kwa haramu, au mukraha, ama kwa kuingiliwa kwa kulazimishwa. Jana tulitaja kwamba mwanamke anaweza kuingiliwa kwa sampuli nyingi. Anaweza kuingiliwa akawa yeye anayemuingilia ni mume wake wa ndoa, hiyo ni kuingiliwa kwa halali. Au vile vile anaweza akaingiliwa lakini ikawa kuingiliwa kule ikawa ni kwa haramu ambayo ni zinaa. Ama vile vile anaweza mwanamke akashikwa na akarepiwa na akaingiliwa, huko vile vile ni kuingiliwa, japokuwa ni kuingiliwa kwa kurepiwa ama kwa kulazimishwa, ambapo mwanamke hapo huwa hana haramu wala hana dhambi maadamu shurut za ikrah ama sharti za kulazimishwa zitakuwa zimekamilika. Na tutaeleza inshallah mbele shurut za ikrah, ambapo tushawahi kutaja mara kadhaa. Miongoni mwa shurut za ikrah ni kwamba yule anayelazimishwa awe yeye hawezi kujitetea mbele ya yule aliyomlazimisha kwa sampuli yoyote, hata kama ni kwa kukimbia. Na vile vile yule mwenye kumlazimisha jambo Awe anaweza kulifanya lile ambalo kwamba amemwahidi atalifanya wakati atakapokataa kufanya lile jambo ambalo kwamba amelazimishwa. Kwa mfano, huyu mwanamke ameshikwa ataka kuziniwa na yeye. Sasa huyu atakaye kufanya kitendo hiki amwambia, usipokubali mimi nilale na wewe basi nitakupiga risasi. Lakini kwa bahati mbaya huyu mwanamke akiangalia huyu mwanamume hata bunduki hana wala hiyo kipistola mwenyewe hana. Sasa risasi hiyo itatoka wapi? Kwa hiyo hapo haijafaa kwamba wewe mwanamke ukubali kitu kama hicho, kwa sababu anayekwambia nitakufanyia jambo hana namna ya kulifanya jambo kama lile. Ama mathalan aseme nitakuua, na ukiangalia anaweza kukuua kweli huyu anayesema kwamba nitakuua, lakini inapokuwa aliyesimama ni kijana mdogo wa miaka 7 au wa miaka 12, akwambia we mama, nataka nilale na wewe ama nitakuua, ambapo mtoto huyu ukimpiga kofi moja mwenyewe ataenda zake chini, wewe pale pale ufanye haraka uanze kujitayarisha mtoto akufanyie zinaa ama akufanyie jimaa. Hapo itakuwa wewe una madhambi, kwa sababu mtoto alilokuambia atakufanyia hana uwezo wa kukufanyia, kwa sababu mtoto mwenyewe wewe unaweza kumshinda hata kama ni kwa nguvu. Kwa hiyo lazima lile ambalo kwamba umeambiwa utafanyiwa liwe linawezekana kufanywa. Inshallah tutaeleza mbele kwa zaidi inapokuja katika mlango wake. Ashahid, tunazungumzia kuhusu mwanamke ambaye kwamba si bikra. Anasema kwamba mwanamke ambaye si bikra ni yule ambaye kwamba bikra yake imeondoka, ima kwa kuingiliwa kwa ndoa sahih, ama kwa ndoa ya haramu, ama kwa kuingiliwa kwa ikrah, kwa kulazimishwa. Maadamu bikra yake imeondoka, basi huyo haitwi kwamba ni bikra, huyo anaitwa athayib. Athani al-abkar, sampuli ya pili katika sampuli za wanawake ambazo kwamba tumeambiwa ni mbili. Ya pili ni wanawake ambao kwamba wanaitwa al-abkar, ambao kwamba ni jamu ya bikr. Mwanamke bikra ni hiya allati lam tazul bakaratuha biwat'in fi qubuliha, ni yule mwanamke ambaye kwamba bakara yake ama bikra yake haijaondoka kwa kuingiliwa katika tupi yake ya mbele. Faman khuliqat bila bakara au zalat bila wat'in, yule mwanamke ambaye kwamba ataumbwa pengine hana hiyo bikra, au zalat bila wat'in, ama bikra yake ikaondoka bila kuingiliwa, kahadithin, kwa mfano amepata ajali bikra ikaondoka, au shiddati tadafuqin, ama ikawa bikra imechomeka kwa namna ambayo haidhi yake inatoka kwa nguvu, kwa sababu wanawake wana ada ya haidhi kila mwezi inawapata, lakini katika kupatikaniwa na haidhi kama ile na namna inavyotoka na sampuli ya haidhi zao zinatofautiana. Kuna wengine ambao haidhi zao ni moto sana, zinachoma. Kwa hiyo iko namna ambayo haidhi ya mwanamke inaweza kuchoma bikra yake na bikra ikafanya nini? Ikaondoka. Kwa hiyo anasema yule mwanamke ambaye kwamba bikra yake itaondoka bila ya kuingiliwa au iondoke kwa ajali yoyote, mathalan kama tulivyotaja jana, mathalan mwanamke ameanguka ikawa ni mwenye kuondokewa na bikra yake, au shiddati tadafuqi damu alhaidhi, ama kwa ukali wa inavyotoka damu ya haidhi, hiya bikrun hukman, huyu mwanamke huyu bado anaitwa kwamba yeye ni bikra, japokuwa ubikra wake ni ubikra wa kihukmu, lakini kiuhakika wa mambo yeye si bikra, kwa sababu akiolewa mume hatopata kwamba yeye ni bikra, lakini kihukmu ya sheria yeye bado anaitwa bikra, kwa sababu haikuondoka kwa namna ambayo lao itaondoka ataondoshewa hukumu ya bikra katika sheria. Kwa sababu mwanamke ambaye anaondoshewa hukumu ya bikra ni yule ambaye kwamba bikra yake imeondoka kwa kuingiliwa kwa namna yoyote, ima kwa halali, ima kwa haramu, ima kwa kulazimishwa. Maadamu imeondoka kwa kuingiliwa, basi bikra yake imeondoka. Lakini huyu yeye bikra yake haikuondoka kwa kuingiliwa, imeondoka mathalan kwa bahati mbaya, kwa ajali yoyote, au vile vile imeondoka kwa ajili ya ukali wa damu yake au na namna nguvu inavyotoka, basi huyu bado anaitwa kwamba ni bikra kihukmu, japokuwa hana bikra kiuhakika. Naam, anasema walbikru yuzawijuha abuha au jadduha wa in ala inda adami alabi au adami ahliyatihi. Anasema mwanamke bikra huozeshwa na babake ama huozeshwa na babu yake, Wakati anapokosekaniwa baba ama inapokuwa baba hana ahlia ya kuozesha. Mathalan, huyu msichana amekuwa na babake amekufa, babu ndio atamuozesha. Au msichana amekuwa na babake yuko, lakini babake mathalan ameshikwa na wazimu, amekuwa hana ahlia ya atasarruf. Kwa hiyo wilaya yake itaondoka automatic, itakwenda kwa yule ambaye kwamba ni wa baada yake, ambaye ni babu mpaka kwenda juu. Kwa hiyo wilaya ya mababu inakwenda inakwenda na kwenda, maadamu yuko babu ambaye kwamba anakuleta kwa baba, basi wilaya inakwenda kwa wao, hata kama ni babu wa 10, maadamu yuko bado wilaya haiendi kwa mtoto. Tulitaja katika darsa ya wilaya, tukataja kwamba kwanza ni baba, kisha ni babu, kisha ni ndugu na kwenda mbele. Sasa kitu ambacho kwamba ni muhimu, huyu ndugu hapati wilaya mpaka iwe babu hakuna, manake baba na babake na babake na babake kwenda mbele mpaka wa Nabii Allahi Adam. Kama Nabii Allahi Adam yuko, basi yeye ndiye anafaa kuozesha. Ndugu ya msichana haozeshi maadamu babu wa mbali yupo. Ndio anasema wa in ala, na kwenda juu. Naam. Masala nyingine anasema yusannu istidhanu albikri idha kanat mukallafatan tatyiban li khatiriha, ni sunna kuomba ruhusa kwa msichana ambaye kwamba ni bikra katika ndoa yake inapokuwa msichana ni mukallafa. Mukallafa ni yule ambaye kwamba amebalighi, yani ni baligh na ana akili yake. Almukallafa hiya albaligha alaqila. Mtu ambaye kwamba ni mukallaf ni yule ambaye kwamba amebalighi na ana akili yake. Kwa hiyo msichana akibalighi hali ya kuwa yeye na akili yake, inapokuwa ataka kuozeshwa, pamoja na kwamba babu anafaa au baba anafaa kumwozesha hata bila ya ruhusa, lakini ni sunna kumtaka ruhusa na kumtaka idhni kwa ajili ya kuchunga na kutokuutia shida moyo wake, kwa ajili ya kuchunga moyo wa msichana, yani ni sunna kumtaka ruhusa. Wa sunnatu fi idhniha an yursila alwaliyu ilaiha, asema sunna katika kumtaka ruhusa msichana ni yule walii amtumie mtu yule msichana, an yursila ilaiha niswatan thuqat, ni kumtumilizia wanawake ambao kwamba ni waaminifu, yandhurna ma fi nafsiha, wapate kuangalia yani nafsi yake huyu msichana iko namna gani. Je, amekubali kuolewa au hakukubali? Je, amemkubali mume huyu ama hakumkubali? Jambo la ndoa amelifurahia ama hakulifurahia? Wal ummu aula bidhalika, na mama ni bora zaidi katika jambo kama hilo. Maana yake ni kwamba inapokuwa imekuja khairi kwa mtoto wako wewe kama baba, na mara nyingi pengine khairi kama hizi wanaozipata mwanzo ni wa baba. Kwa hiyo inapokuwa baba mwenzako amekupigia simu au kujilia na khairi kama hiyo kwamba mimi nataka msichana wako nimuozeshe kijana wangu, basi wewe baba unafaa kumtuma mama ya msichana kwamba haya, kumekuja khairi fulani, nenda ukamwambie mwanao kwamba kuna kadha wa kadha wa kadha. Jambo la kwanza ni kwa ajili ya kumchunga ile nafsi yake, asije akasikia bwana, haya jitayarishe, kesho ni harusi, ataona mimi niko na wazazi gani, yani hata kunipa habari pia hawakunipa. Kwa hiyo ili uchunge ule moyo wa ule msichana usivunjike, na ili asiharibikiwe na maisha yake, asije akaingia katika ndoa na akaonesha manake makruh, kwa kuonesha kwamba nyinyi mmenilazimisha mimi niolewe na mimi ndiye mwenye kuolewa, wacha niingie katika ndoa, lakini nawahakikishia kesho narudi nyumbani. Haya yote kuyazuia ni kule kwenda kufanya alistidhan, kumtaka ruhusa na kumpa habari kwamba kumekuja kheri fulani, mupate kujua moyo wake umepokea namna gani. Kwa hiyo baba amwambie mama, nenda ukamwambie mwanao kwamba kumekuja kheri, na kheri iliyokuja imekuja kutoka kwa familia fulani, na mvulana mwenyewe ni mvulana fulani. Kwa hiyo wasemaje? Msichana ikiwa amekataa jambo kama hilo, ni haraka haraka atapinga, sitaki, atapinga na hata atapiga kelele hapo, lakini akikubali atanyamaza. Kwa hiyo usimlazimishe msichana akwambie nimekubali. Msichana yule kama msichana anajulikaniwa msichana wa heshima na adabu, ambaye ameleleka katika maadili ya Kiislamu na heshima, hawezi kukwambia nimekubali, kwa haya na kwa adabu na kwa heshima. Lakini kukataa, anasema sitaki, ima sitaki kuolewa au simtaki fulani. Lakini akikubali utaona ameinamisha kichwa chini na amenyamaza. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema Wa idhnuha as-sukut, idhni yake msichana kukubali ni kunyamaza. Kwa hiyo mama anatumwa, anakwenda kueleza, anaangalia reaction ya yule msichana imekuja namna gani. Kama mama hayuko, unamtumilizia hata kama dadake mkubwa ambaye kwamba ashaolewa, ama marafiki zake ambao kwamba wanajua mambo ya ndoa, waende wakampe habari. Idhani namna hiyo kwamba ni sunna kuomba ruhusa msichana ambaye kwamba ni bikra anapokuwa yeye ni mukallafa kwa ajili ya kuchunga khatiri yake ama kuchunga moyo wake usivunjike. Na sunna katika idhni yake ni wali amtumilizie mtu ambaye kwamba ni mwanamke ambaye kwamba ni mwaminifu, na aula zaidi na bora zaidi kwa kazi hiyo ni mama wa msichana. Yusannu an tuzawaja almar'atu ba'da bulughiha hatta tusta'dhana. Naam, ni kama kwamba hapa kuna ghalta matbaia. Yusannu an la tuzawaja almar'atu ba'da bulughiha hatta tusta'dhan, ni sunna asiozeshwe mwanamke ambaye kwamba amebalighi mpaka aombe ruhusa. Yani msichana ambaye kwamba amebalighi ni sunna usimuozeshe mpaka umuombe ruhusa kama ilivyotangulia. Maana yake ni kwamba kuna wasichana ambao kwamba wanaolewa wakiwa ni wadogo, ambapo hata wenyewe wao hawajifahamu, hawajui zuri ni gani wala baya ni gani. Hao ni wale ambao kwamba wako duna albulugh, na pengine hata wengine wako katika chini ya sinu tamyiz, hawajapambanua. Pengine msichana yuolewa miaka 5 au miaka 6, kama tulivyotaja juzi. Msichana anaweza olewa hata siku ya kwanza kuzaliwa. Akizaliwa tu unapeleka posa na unamuoa, hiyo haina shida na inafaa na inaswihi ndoa. Lakini mfahamu, tunaongea ndoa kama akdi, hatuongei ndoa umchukue ukamwingilia. Utamwingilia nini msichana wa siku moja au msichana wa miaka 2 au msichana wa miaka 7? Haiwezekani, ni haramu, haifai. Na ukipatikaniwa unastahiki kufungwa, wacha katika sheria ya kinchi ya kidola, hata katika sheria ya Kiislamu unahukumiwa, kwa sababu yule ni mtoto mdogo, ni kama i'tida, kama kumfanyia au nini ujambazi na uadui. Lakini ndoa kama ndoa, nimekuozesha msichana wangu huyu kwa mahari yake kadhaa, ukasema nimekubali, ndoa inapita hata kwa msichana wa siku moja. Lakini kumuingilia ni baada ya kubalighi au anapokuwa ameweza kutahammal kuingiliwa. Tukataja Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alimuona na Aisha akiwa na miaka 6 na akamuingilia alipofikia miaka mingapi? Miaka 9. Hivyo ndivyo sheria ilivyo. Kwa hiyo kuna mwanamke ambaye kwamba anaolewa akiwa ashabalighi na mwanamke ambaye kwamba anaolewa akiwa yuko chini ya sini ya bulugh, hajabalighi. Kwa hiyo sheria inasema yule ambaye kwamba ashabalighi ni sunna kuomba ruhusa, kwa sababu yule ambaye ashabalighi tayari akili ishakuja wapi? Ishakuja kichwani, na anaelewa anachoambiwa na anajua anachokisema. Kwa hiyo kwake yeye ni sunna, pamoja na kwamba ruhusa iko kwa baba na kwa walii wake. Ama baba na babu ndio peke yao wanaoweza kulazimisha na kumwozesha kwa lazima msichana, lakini kaka hawezi kumwozesha dadake kwa lazima. Kaka ataozesha inapokuwa msichana amefanya nini? Amekubali. Lakini baba na babu wana ruhusa katika sheria ya kumwozesha msichana kwa nguvu na kumlazimisha, isipokuwa sunna ni kufanya nini? Ni kumtaka ruhusa kwa ajili ya kuchunga moyo wake na kuchunga manake furaha yake. Kwa hiyo ndio anasema ni sunna asiozeshwe msichana aliyobalighi mpaka baada ya kuombwa ruhusa. Bilaksi ni kwamba msichana ambaye hajabalighi inaweza baba amuozeshe tu bila ya kumtaka ruhusa. Yasihu lilabi au aljaddi inda adami alabi au adami ahliyatihi an yuzawwija almar'ata albikra biduni idhniha ijbaruha. Naam, anasema inasihi kwa baba na vile vile inasihi kwa babu anapokosekaniwa baba, inapokuwa wilaya imehamia kwake babu, inasihi kumwozesha msichana bikra bila idhini yake. Tumesema sunna ni kufanya nini? Sunna ni kumwomba ruhusa, lakini bado inasihi wanao pawa sheria, wanao pawa baba na babu kumwozesha msichana bila ya ruhusa yake, na wanafaa kumlazimisha. Hiyo inaitwa ijbar. Pamoja na kwamba ijbari yenyewe kumlazimisha ina masharti yake na inshallah yatakuja, lakini kwanza tufahamu kwamba baba na babu wanaweza kumlazimisha msichana kuolewa. Lianna alwaliya huwa absaru nnasi bimaslahatiha, kwa sababu walii hasa baba na babu ndio wanaoona zaidi maslahi ya msichana kuliko msichana mwenyewe. Wayadhufu ikhtiyaruha, naam, wa bidhufi ikhtiyariha, anasema baba na babu ndio wanaojua maslahi ya msichana zaidi Ambapo msichana mwenyewe uchaguzi wake na kuchagua kwake ni dhaifu sana. Anaweza akachagua kitu ambacho kwamba sicho, kesho baada ya miaka miwili asema mimi huyu mume sio chaguo langu, na ambapo uliochagua ni wewe mwenyewe. Pale ulipoambiwa kwamba huyu siye, ulikuwa husikii, umekuwa kipofu kwa mahaba na mapenzi. Sasa mimi sioni mwingine ni huyu tu. Yani unalazimisha na unajifanya una uhakika kama kwamba ushaishi naye, lakini ukiingia ndani ukamkuta kwamba siye. Kwa hiyo baba na babu ndio wanaoweza kumfanyia ijbari msichana, kwa sababu wao ndio wanaojua maslahi ya msichana kuliko msichana mwenyewe. Anasema msichana katika kuchagua kwake ana udhaifu, ndio anasema falmar'atu tara shay'an fi rajuli qad yu'jibuha, mwanamke anaweza kuona kitu kwa mwanamume na kikampendezea. Amma alwaliyu falahu nadhratun ukhra, lakini wali akawa ana maangalizi sampuli nyingine ambayo kwamba msichana hawezi kuyaona. Anaweza akaja msichana, tukizungumzia kuhusu kizazi hiki cha sasa, msichana anaweza akaja na dume nyumbani, baba, mimi huyu ndiye nimempenda na huyu ndiye nataka unaozeshe. Yeye ameangalia vitu vingine tofauti, na pengine hata hakuna kitu ambacho kwamba amekiona yeye, ni kule kwamba amemwona yule mvulana na mvulana amemtongoza, mwambie nakupenda, na yeye mwambie I love you too, basi ndio imeshakuwa ndio maisha yake. Wamekwenda kisha wamepelekana nyumbani, baba, mimi huyu ndiye nitaka kuozeshwa. Lakini baba akachunguza na akaona mambo ambayo kwamba msichana kwa wakati ule hawezi kuyaona. Kwa hiyo baba ndiye mwenye haki kukubali kwamba huyu nimemkubali ama huyu nimemkataa. Bali baba anapoona kwamba mvulana fulani ndiye ninayemtaka ni amuoe msichana wangu, anaweza kumleta mvulana na akamlazimisha msichana kufanya nini? Kuolewa. Naam. Shurutu tazwiji al-abi wal jaddi bighairi idhniha. Sasa zinazokuja ni zile sharti ambazo kwamba tumezitaja, yani sharti za baba na babu kuweza kumuozesha msichana bila ya ruhusa yake, ndio zinaitwa shurutul ijbar. Inshallah tutakomea hapa, kesho tutaendeleza darsa ya shurutul ijbar, na Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishie kila la khairi. Shahid, tumesoma sampuli za wanawake katika kuolewa. Wanawake wanaolewa ni sampuli mbili. Kuna mwanamke ambaye kwamba si bikra, anaitwa athayib, na mwanamke ambaye kwamba ni bikra. Anasema mwanamke thayib ni yule ambaye kwamba bikra yake imeondoka kwa kuingiliwa katika tupu yake ya mbele, imma kwa kuingiliwa kwa halali au kwa kuingiliwa kwa haramu au kwa kuingiliwa kwa kulazimishwa. Kwa sampuli yoyote, maadamu ameingiliwa katika tupu yake ya mbele, bikra imeondoka, hata kama si kwa kuolewa. Ama mwanamke bikra ni yule ambaye kwamba bikra yake haijaondoka kwa sampuli hizo ambazo kwamba tumetaja. Lakini kuna wale ambao kwamba hawana bikra kwa kuwa yeye ameumbwa bila ya bikra, na kuna wale ambao kwamba hawana bikra kwa sababu bikra yake iliondoka kwa ajili ya ajali, na kuna wale ambao kwamba hawana bikra kwa sababu bikra yake imeondoka kwa kuchomwa na ukali wa haidhi yake. Hao bado wanaitwa kwamba wao ni mabikra, wa in kana hukman, hata kama bado ni bikra, lakini kihukmu ya kisheria, mbali na kwamba kiuhakika yeye hana bikra, lakini huyo sheria imesema kwamba yeye ataolewa kama bikra, mahari yake yale yale ya bikra, pamoja na kwamba hakuna tofauti mahari ya bikra na mahari ya athayib katika sheria ya Kiislamu, lakini ahkamu zake katika ndoa zitakwenda katika ahkamu za bikra. Kwa hiyo hayo na mengineo, Mwenyezi Mungu inshallah atulie taufiki na atujalie tuwe ni waja ambao tunaweza kusikiliza na kufahamu na kuweza kufahamu na kuweza kuyatumia inshallah. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa a'anahum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Iko swali? Tafadhali.
Ikiwa kama mwanamke ameolewa ni bikra na akawa kwa mume wake, je, ni lazima mume atoe zawadi ya kuwa mwanamke ni bikra?
Aha. Aha.
Je, kuna ulazima?
Umerejelea tena?
Ikiwa kama mwanamke ameolewa ni bikra, ya mume alimkuta ni bikra, ikabidi amuoe huyu bibi, then kuna ulazima wa kutoa sadaka ya nini, zawadi?
Ama ule ni bikra. Aha. Kwa ajili ya kumpata bikra. Swali zuri. Kuna maswali ya kwamba siku hizi msichana akipatikaniwa kwamba ni bikra hutolewa zawadi, hata Uswahilini wanaita jazua kama sikosei. Je, hiyo ni lazima ama ni namna gani? Lazima kama lazima hakuna. Kinacholazimika ambapo chenyewe pia si lazima ni mahari, na mahari yenyewe ni kitu kidogo ambacho kwamba kinaleta kuhifadhi sunna, lakini hakuna mahari ya kwamba manake ni gharama.
Kwa hiyo inapokuwa kitu cha sunna chenyewe kimewekwa ni kitu kichache, kwa hiyo hakuna mambo mengine ya ndani kwamba eti ukienda kumpata msichana ni bikra lazima utoe kitu. Hakuna hiyo, isipokuwa hizo ni ada za Uswahilini na sehemu zingine ambazo kwamba ziko. Mwanamke akipatikaniwa ni bikra, basi mwanamume hutoa, ikiwa atatoa yeye mwenyewe zawadi kama zawadi, basi atatoa, lakini ikiwa hakuridhia na hakukubali, basi hakuna lazima, haiko katika sheria hiyo. Tamam? Naam.
Na swali lingine, iwapo kama mwanamke yaani baba yake alimlazimisha kuolewa, angali mdogo, angali bikra, kama amebalehe, then ameshika ndani ya ndoa, lakini ndoa mwanamke haikumridhisha, hakufurahia nayo.
Ha. Na kufurahia na mume.
Yeah. Je, ana uhaki nini?
Atafanya nini?
Anaweza katoka ama na
Naam, ameozeshwa na babake kwa lazima, lakini alipoingia katika ndoa akaona ndoa yenyewe haikumridhisha. Atafanya nini? Kuna mambo fulani ambayo kwamba yanampa ruhusa msichana kuweza kuomba talaka. Kwa hiyo ikiwa ni mambo ambayo kwamba yeye hayakumridhisha na mambo yenyewe katika sheria yanampa ruhusa yasimridhishe, basi anaweza kuinua hukumu na anaweza kuinua kesi, kuinua maombi ya kwamba mimi mume huyu simtaki kwa sababu moja, mbili, tatu. Sheria itaangalia na hakimu wa Kiislamu ataangalia ama kadhi kwamba je, anaoyasema msichana ni kweli? Mfahamu? Anapoyapata ni ya sawasawa, basi atapewa talaka yake. Na inapokuwa pengine ni ile kuwa yeye atakuonesha tu inadi kwamba babake amemlazimisha, naye atakuonesha babake, itaangaliwa vile vile wataka kutoka katika hii ndoa kwa sababu gani? Kwa sababu sheria haioni sababu yote. Na yeye mwenyewe akiulizwa kuna sababu gani, asema mimi simtaki tu, haiwezekani. Hasa hapo kutachukuliwa hukumu nyingine, pengine anunue talaka ama kuangaliwe ni kipi ambacho kwamba kinafaa kufanywa.
na ikiwa kama ni hukumu ya mapenzi madogo kwa mume wake ana mapenzi madogo kwa mke, mapenzi madogo, yani hana mapenzi kwa mke.
Eti? Yani mwanamume hamkamilishi. Yani mmesema kwamba inapokuwa kumepatikaniwa miongoni mwa yale ambayo mwanamke anaweza kuomba talaka, atapewa talaka. Moja ni hilo, inapokuwa mume hakamilishi haki za msichana, mume inapokuwa washindwa kukamilisha tendo la ndoa, hiyo ni katika sababu ambazo kwamba zinaweza kukupa nafasi uombe talaka. Au mathalan mume yuwakamilisha na ziada mpaka msichana yuwaumia, yani hawezani, yani mwanamume ana ala kubwa mpaka mwanamke yuadhurika, pia atapewa talaka yake. Naam, tumemaliza nafikiri. Alhabib, na swali au zimeeleweka zote? Shukran. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, وفقنا اللهم للخير وعنا عليه برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.